Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Sista Veronica Jilala, makamu mama mkuu wa shirika la Moyo Safi wa Maria Afrika. Kwa kweli tunayo masikitiko kuondokewa na sista wetu Sista Imelda Odoyo kama mlivyosikia. Kwa kweli imemgusa kila mmoja. Tumeishi naye vizuri kama mtawa mwenzetu, na kwa kweli alikuwa ni mtu wa furaha. Kianzia historia ya maisha yake, na Mungu kwa kweli amemjalia kuishi walau maisha marefu kadiri ya maandiko matakatifu. Alizaliwa mwaka 1938 kule Sota, parokia Shirati, wilaya ya Rorya, jimbo la Musoma. Unajua kipindi kile elimu bado alikuwa haijawa kipaumbele sana, lakini walivyokuja wamisionari na yeye alibahatika mwaka 51, kama alikuwa na miaka kama 10 na ngapi, 12 hivi, alijiunga na masomo ya elimu ya msingi kule Kowaki. Lakini ilikuwa sio kwamba tu ni elimu ya kawaida, alikuwa kwenye ule sasa mfumo wa kujiunga na maisha ya utawa. Na unajua kipindi kile walikuwa wanaanza kwanza kumpa elimu msichana, na alikuwa mmoja wapo, akajiunga na masomo ya shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la nne. Baadaye mwaka 1955 alijiunga na middle school kule Sumve darasa la tano hadi la nane. Na kwa bahati nzuri sasa, baada ya masomo ya darasa la nane alijiunga hapo hapo tena mafunzo ya ualimu Sumve TTC, akahitimu mafunzo hayo mwaka 1958. Baada ya hapo sasa ndo alijiunga na mafunzo sasa ya utawa. Alikuwa anaanzia na kipindi cha miezi 6 kama mpostulanti huo mwaka 59 mwanzoni hapo, kuanzia Januari kwa mwezi wa sita hapo, na mwezi wa nane walikuwa wanaingia sasa unovisi. Na alipojiunga ndio ilikuwa tarehe hizo, tarehe 22 mwezi wa nane akajiunga na mafunzo ya utawa sasa, ambayo alichukua miaka miwili mpaka 61. Na mwezi wa nane huo huo tarehe 22 61 akaweka nadhiri zake za milele za kwanza, sorry, nadhiri za kwanza. Basi na kwa kuwa alikuwa na taaluma yake ya ualimu, mwaka 61, 62, 63 akaanza kufundisha shule ya msingi kule Nyegina. Baada ya hapo mwaka 64 kulikuwa na shule tena ya wasichana middle school kule Isango, alitumwa tena na shirika kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1969. Baada ya hapo tena alitumwa, kulikuwa na shule nyingine ya middle school kule Maswa Binza, akatumwa tena huko mwaka 69 mpaka miaka ya 80. Maana kule alikaa muda mrefu. Baada ya hapo tena alirudi sasa Musoma miaka ya 80 mwanzoni, akaenda tena Nyegina kufundisha. Kufundisha Nyegina kwenye mwaka 52, jimbo liliomba shirika kwa sababu alikuwa na elimu dini. Maana baada alipokuwa anafundisha shule ya msingi pia alienda kusoma somo elimu dini miaka ya 77. Na kwa kuwa alikuwa na elimu ya elimu dini, jimbo liliomba wizara kwa ushirikiano na shirika, akawa mratibu wa elimu dini mashuleni jimbo la Musoma. Kwa hiyo akatoka kwenye ufundishaji wa elimu ya kawaida akaingia jimboni kufundisha, kufuatilia mambo ya elimu dini. Amefanya hiyo kazi mpaka miaka 86. Baadaye tena akarudi kazini kwake. Na wakati huo anafuatia mambo ya elimu dini mashuleni, pia alikuwa anafanya kazi za shirika kama mlezi na mshauri wa mama mkuu. Baadaye hapo miaka 89 ndipo ikifika kipindi akastaafu rasmi kama mtumishi wa nini wa serikali. Basi kuanzia miaka ya 90 mpaka 97 akawa anafanya shughuli za shirikani humo, malezi kwa walelewa na mambo mengine mbalimbali kama mtawa na mtumishi.
Ilipofika mwaka 1998 alitumwa, 98 mpaka 2010 amekaa shule ya msingi ya Yohane Bosco kama mwalimu mkuu. Baada ya hapo sasa 2010 pia akastaafu. Basi akafanya kazi sasa ndani ya shirika, kazi mbalimbali kuanzia mwaka 2010 hapo ameishi sehemu mbalimbali kwenye nyumba za kitawa, mambo ya katekesi akaendelea nayo, alikuwa na hiyo elimu dini, jumuiya ndogo ndogo, kutembelea watu na utumishi ndani ya nyumba za kitawa kuanzia 2010 mpaka 2000 hii imefika na 24. Alikuwa na hizo shughuli ndogo ndogo kama mzee sasa, mzee wa shirika ameshastaafu. Kwa hiyo maisha yake kwa ujumla alikuwa hivyo katika hali ya utumishi na elimu. Tukiangalia majaliwa ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, kwa kweli sista huyu alikuwa na upendo mkubwa sana kwa Mungu, na ndio maana alipenda sana wito wake, alipenda sana maisha ya jumuiya ndani ya shirika. Kama watu wanavyomfahamu na wale watu walioishi naye wanakiri wazi kwamba kwa kweli alikuwa ni mchangamfu, alikuwa ni mchapakazi, alikuwa ni mtu wa haraka haraka. Alifanya kazi yake kwa haraka, hakutaka kupoteza muda. Alikuwa mtu sana wa hasara na alipenda sana watu. Alikuwa na akili nyepesi kiasi kwamba jambo likitokea alikuwa na uwezo wa kulitazama kwa haraka na kuliamua ipasavyo na tena kwa usahihi. Kwa kweli Sister Imelda amegusa sana maisha ya watu. Alikuwa na huruma. Moyo wake ulikuwa umefurika huruma. Na ndio maana kwa kuwa alikuwa ni mtu pia kusamehe, alikuwa hata kama kikosa hata kitu kidogo, yeye anasamehe, hata kimkosa anasamehe. Alikuwa amejaliwa kusamehe na kusahau. Unajua watu wengine wanasamehe lakini hawasahau, lakini yeye ameshasamehe tena akiona si unakumbuka la zamani na kushangaa. Hashaka sahau, anasamehe na kusahau. Kitu ambacho tunaweza kujifunza pia kwa sister, alipenda sana shirika. Alipenda sana shirika na kwa kweli maisha yake alionyesha kwa kweli amelipenda hili shirika upeo. Ndio maana maisha yake alikuwa anapigania sana nia na lengo la mwanzilishi wa shirika, na alipenda masista wapate elimu ya kutosha ili kuwawezesha kufanya kazi ya kitume kwa ukamilifu. Kwa kweli ni mengi tunaweza kusema hapa, tunaeleza machache machache. Na alikuwa ni muunganishi wa watu. Alikuwa ni mtetezi wa haki na muunganishi wa watu. Anaweza taka kuunganisha mimi na ndugu zake au yeye na ndugu za masista wengine. Alikuwa ni mtu wa kutambua kuna shida kwa mtu. Hata kama sista hayupo, wengine hata mjakumbuka, anasema sista fulani yuko wapi? Mbona sijamuona? Kwa kweli sista Mungu alimjalia karama mbalimbali. Ndugu mtangazaji, naweza nikasema tu kwa kifupi hivyo, lakini anayo mengi.
Hebu tuelezee hali ya ugonjwa wake ilikuwaje mpaka kifo.
Kwa kweli kama unavyoniuliza, nimesema mwanzo kama ni mtu wa haraka haraka. Ilikuwa ile tarehe 14 kwa siku ya Jumapili. Wakati wa misa tunaona kama vile alikuwa anahangaika kidogo kusimama. Alisali misa karibu amekaa. Baada ya tulivyotoka kwenye misa, tukamuuliza vipi sisa, akasema nasikia mwili wangu hauko sawa. Ndipo tulipompeleka hospitali ya Musoma mjini, hospitali ya wilaya, akafanywa vipimo, akapewa dawa. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 14. Basi tukarudi naye nyumbani. Hiyo Jumatatu kama anatumia zile dawa alizopewa Jumanne. Lakini hizo siku mbili hakuweza kwenda kanisani. Alikuwa anasikia mwili kama vile hauna nguvu. Siku ya Jumatano ilikuwa hiyo tarehe 17. Akasema kwa kweli anajisikia vibaya, ilibidi tena tumrudishe hospitali. Wakamfanyia vipimo pale hospitali ya wilaya Musoma mjini. Vipimo vile vilibaini kuna shida kwenye mapafu, ingawa haikuwa wazi sana. Basi wakampa dawa ya kutumia kwamba kesho yake sasa tumpeleke hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa vipimo zaidi.
Tunaongea naye tu, anaongea, anataniana na masista, bibi unataka kufa? Hey, nataka kufa wajukuu, yani anacheka kama kawaida yake. Basi ikafika jioni, alikuwa hakula sana, alikula kidogo. Baadaye masista walikuwepo pale, masista walisali naye sala ya usiku chumbani mwake, wakasali naye na alishiriki vizuri, anaitikia tu vizuri. Baada ya kusali basi wakamtakia usiku mwema. Lakini basi kulikuwa na sista ambaye alikuwa amebaki kumwangalia, akawa anamtembelea hapa wakati chumba chake kilikuwa karibu na kanisa. Sista anaingia kanisa na sali kidogo, anamwangalia. Baadaye alipokuja kumwangalia akatulia kidogo, akamwona sista mbona ni kama anapumua kama ana, yani akamwona ni kama tu anapumua, anaishiria hivyo kwa utulivu kitandani mwake. Ndio kilichomshangaza sista kuelewa hilo somo kwamba kwa utulivu kabisa na wameagana masaa machache, kwenye saa 5:30 hivi ndio aliaga dunia. Ndio ikawa hivyo, na sisi ndio tukapata mshtuko kwa kusikia sisi tumeongea naye jioni ile. Ndio huyu baba mama akaondoka kwa urahisi, hakutaka kusumbua mtu. Akaondoka anaongea na amesali kompleto, kumtakia usiku mwema, masaa akamwagia na maji ya baraka bibi. Kwa kweli unaweza tu kusema raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie mpendwa wetu marehemu Sista Imelda Owidhi Odoyo, apumzike kwa amani. Amina.